Uwepo wenu wote muliyekusanyika hapa, giza siyo afya tena mishipani mwako kuanzia leo. Kabla hujalivaa hilo vazi, ni moyo ulikubali kuvaa vazi jeupe, na kama moyo wako ulikubali kuvaa vazi jeupe, unatoka hapa maisha yako yanakwenda kung'aa. Achilia mtu asilete giza. Umeelewa vizuri? Achilia mtu asilete nini? Na weupe una maana kuliko giza.
Haijalishi Naomba nitangaze, haijalishi aliyokuweka gerezani akasema maneno ya kulindwa katika gereza hilo, leo nguvu ya Mungu iko mahali hapa, inakwenda kutikisa hayo madhabahu yaliyokushikilia, inakwenda kuangushwa hayo maneno yaliyonenwa juu yako yanatikiswa kwa jina la Yesu Kristo, na hapo lazima uachiwe huru.
Kabisa. Amina.
Unapokuwa unahitaji mwanga huu ambao unakwenda kupokea leo, angalia pasiwepo nafasi kwenye mwili wako, angalia kwenye chumba chako cha ndani, pasitokee nafasi ambayo itaingiliwa giza.
Yes.
Ina maana giza inawezekana ndani ya chumba chako cha ndani. Unaweza leo ukawasha taa, unaweza leo ukawasha mshumaa, lakini huo mshumaa ukawashwa kwa nje katika mwili, ila katika roho haupo. Na kwa sababu hiyo historia yako itaharibika. Inawezekana hapa tulipo wote tumevaa mavazi meupe, si sawa?
Yeah.
Ila furuta na mchanganyiko, sawa? Ila kwa ndani jamani ni mweupe. Haleluya.
Amina.
Haleluya.
Amina, amina.
Kwa ndani ni nani?
Ni mweupe.
Sasa ndani humo ndimo Bwana anachunguza. Humo ndani mwako ndiyo Bwana anachunguza. Unajua mahali pa giza ndipo na shetani anafanyia kazi. Hivi unanielewa?
Yes.
Hivi unanielewa?
Ndio.
Ndipo shetani anafanyia kazi. Ulikuwa huna kiburi, shetani anapanda kiburi kwenye giza. Si unanielewa?
Ndio.
Ulikuwa wewe sio kachoyo, shetani anapanda uchoyo kwa sababu wewe tai waki. Amina.
Amina.
Tengeneza shuhuda ya maisha yako kwamba toka tarehe hii umemulika, mwanga wako umeonekana, taa yako imewaka, ya kwamba umepokea kitu gani. Unajenga historia. Na kwa sababu ni mwaka wa maendeleo, inatakiwa Mkristo aliye hai mwenye taa uweke muhuri kwenye jambo fulani kwenye madhabahu, ili kusudi hata kama utakuwa umeondoka katika maisha haya ya kawaida, wabaki wanaeleza mama fulani kiki kiti yeye ndiye alikileta. Weka alama kwa sababu taa yako inamulika.
Amina.
Hii maiki ni baba fulani aileta, ingawa amesafiri, siku moja tutakutana ni yeye. Maana ninakumbuka wakina Dorcas katika Biblia alijenga historia ya kiroho. Aliweza kutengeneza kanzu kwa ajili ya watumishi wa Bwana makuhani. Aliweza kutengeneza mambo mazuri kwenye madhabahu ya mpaka leo tunajifunza kwa mama Dorcas wa matendo aliyoyafanya. Na sisi kanisa la Uweza lazima tuwe na historia njema kwenye maisha yetu. Semeni amina, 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 amina. Uwe na historia kwenye maisha yako. Hata kama nabii anakwenda kukuombea, anaomba kwa kupitia nini? Umwambie Bwana, nimeweza kutengeneza hiki, naomba maombi ya nabii yaniguse kupitia sadaka hii. Hakika utaweza kuinuliwa, maana kuna njia, una mfereji ambapo maombi yanapitia.
Amina.
Semeni amina. Jamani, piga makofi na vigelegele. Lipo jambo mtumishi anakwenda kulifanya, kukaribisha nabii wetu, atakwenda kunena juu yako tena katika maisha yako. Piga kelele kwa mara nyingine kama una uhai. Karibu baba.
Basi we binti wewe njoo. Leo mara ngapi kufika hapa? Mara ya kwanza. Una mshumaa? Hauna mshumaa. Binti, ungekuwa na hela na kushauri, Pata mshumaa. Niulize kwa nini?
Kwa nini?
Eh? Uliza tena.
Kwa nini?
Kwa nini? Kwa sababu hii. Ulipokaa pale, nimeona upande mkono wa kulia kuna bibi. Yule bibi analitaja jina lako ya kwamba fulani, fanikiwa unisaidie, fanikiwa unisaidie. Ila anapolitaja jina lako wewe huku unalia, unasema na kumaliza kuwa chuo chochote sijafanikiwa. Na hapo hapo Mungu akaniambia unahitaji kazi. Unaishi na nani wewe? Eh?
Bibi yangu.
Nimeona yuko amekaa na bibi anamwombea. Huyo bibi analitamka jina la huyu, anamwombea kwamba fanikiwa. Huyu naye analia juu ya kazi. Giza limetanda. Na kwa machozi ya binti, taa yako ing'ae. Usione kuna barali na nyanyuka ndani ya familia, ukoo hauelewani. Wewe leo mnaelewana, ukafikiria kwamba na wewe ni salama. Shetani anatafuta mahali ambapo anapaacha pale ambapo anavurugana, maana ameshapaweza. Anatafuta mahali ambapo kuna amani. Mwenye watoto omba. Sema tunakoelekea ni wapi? Anza kuombea watoto wako bado mapema. Anza kushikamia watoto wako bado mapema. Mimi nakueleza. Usifurahi labda wao hawajalea vizuri, labda wao ni Na yeye alipenda azae watoto walete faida. Biblia inasema watoto ni faida. Watoto ni nini? Faida. Tunapokwenda kuwasha mshumaa, utafuata maneno haya. Unaotegemea kuwa na watoto, mwenye watoto wanasoma, wanakuwa. Vile ulivyosema, ulivyosimama hapa na inawaka hii, unawakilisha tena kanisa zima. Ndio maana tumeanza kuwasha madhabahuni. Na wewe umekuja kujipatanisha hapa madhabahuni. Madhabahuni pamewaka, na wewe ukawake, na mapepo yakaungue. Laana ikaungue. Laana ikateketee. Laana iteketee. Laana iteketee. Na huo moto uliouwasha asipatikane wa kuuzima. Kwa sauti ukiwa umeuangalia moto huo, sema: ewe moto, umewashwa kwa mamlaka ya kimungu, na vile ulivyowaka iwe neema katika maisha yangu, iwe neema katika maisha yangu. Najipatanisha na wewe, najipatanisha na wewe, ukawe nuru kwenye kazi ya mikono yangu. Angaza katikati ya familia yangu. Ewe moto, ninapokuagiza, sikia sauti yangu, sikia sauti yangu, sikia sauti yangu. Ninakuagiza kwa watoto wangu, ninakuagiza kwenye familia yangu, ukaangaze. Angaza, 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 angaza. Huyo mchawi anapopitia, anapopitia, ajaporudi kuanzia leo akukuta ukiangaza, ajiangaze mwenyewe, akamulikwe, ajione yuko uchi. Ewe mwanga, angaza kwenye kile chumba ninacholala, kwenye nyumba ninayoishi, kwenye kiwanja nilichopata, kwenye njia ninayoipitia. Ewe mwanga, Angaza kwenye malango ya ofisi yangu, kwenye malango ya ofisi yangu, kwenye malango ya ofisi yangu. Ewe mwanga, angaza. Nimewasha taa kwa upya, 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 nimewasha taa kwa upya kwa ajili ya maisha yangu mwenyewe, kwa ajili ya maisha yangu mwenyewe. Ee Yesu, ee Yesu, hii ni ishara yako, hii ni ishara yako, hii ni ishara yako, hii ni ishara yako, hii ni ishara yako. Sitawasha taa nikaiweka chini ya uvungu. Leo nimewasha taa, iko mbele ya macho yangu, ikamulike chakula ninachokula, hata kama kina sumu. Bwana ukiteketeze, unyong'onyeze sumu zao, nikimulike kipato changu, hata kama kuna chuma ulete, Bwana imulikwe na iteketezwe, ikamulike fahamu za watoto wangu, hata kama zinachezewa, amulikwe mchezeaji na asambaratishwe. Ee Yesu, ishara yako hii, ishara yako hii ikatimize mema. Nimewasha taa, nimewasha taa, iwamulike washirikina, kwa ajili ya washirikina, kwa ajili ya watu wasiofaa, kwa ajili ya watu wanaowinda maisha yangu, iwamulike, wajitazame, waone wako uchi kuanzia leo, kwa jina lako, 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 neema yako ikatande iwe pamoja nami, kwa jina lako Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. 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 Amen.
Kwa haya na mengine mengi, usisahau kusubscribe, kulike na kushare kwenye mitandao yetu ya kijamii, na Mungu akubariki.